You are hearing today, if you can pray, your destiny is in your hand.
Sasa nisikie leo hii, kama unaweza kuomba, hatima yako iko mkononi mwako.
I say your destiny is in your hand.
Nasema hatima yako iko mkononi mwako.
Somebody say, today,
Mtu mmoja aseme leo
I will take back my destiny.
nitairudisha hatima yangu,
I will take back my destiny.
nitaichukua hatima yangu.
Hallelujah.
Haleluya!
Jesus said that the enemies of a man
Yesu alisema kwamba adui wa mtu au wa familia ni ndugu wa familia ile ile.
or a family is a member of the house. Your enemy is not far from you.
Adui yako hayuko mbali na wewe.
Power that is contending with you, they are not far from you.
Zile nguvu zinazoshindana na wewe haziko mbali na wewe.
Where we read today, the Bible is talking about the breakers.
Tuliposoma hapa leo, Biblia inazungumza na wale wanaovunja.
So I will be preaching on a topic that I titled,
Kwa hiyo nitakuwa nikihubiri kwenye somo ambalo nimelipa kichwa cha somo,
Engaging the Breakers.
kuwaingilia wavunjaji.
Engaging the Breakers.
Kuwaingilia wavunjaji.
Hallelujah. Come on and say hallelujah.
Haleluya! Sema haleluya.
Are you hearing me?
Je, unanisikia?
There are ancient gates.
Kuna malango ya zamani,
There are ancient power.
kuna nguvu za zamani,
There are ancient altars that have been contending with children of God.
kuna madhabahu za zamani. Hizo madhabahu za kale zinapambana na watoto wa Mungu.
Jesus said today, you will engage our gate breakers.
Yesu anasema leo tutawaingilia wale wavunja
They will break all the gates, all the evil gates that have been hindering your manifestation,
na wale watavunja yale malango maovu ambayo yalikuwa yakikwamisha kudhihirika kwako, yalikuwa yakikwamisha baraka zako.
that have been hindering your blessing. Somebody say, I engage.
Mtu mmoja aseme ninaingia, sema ninaingia
Somebody say, I engage my gate breakers.
na wavunja milango wangu,
My gate breakers.
ninawaruhusu wavunja milango wangu.
Are you hearing me?
Je, unanisikia?
Shout, I engage my gate breakers.
Sema ninawaruhusu wavunja milango wangu.
The Bible says here, the first man that will break the gate
Biblia inasema hapa, yule mtu wa kwanza kuvunja lango
will be the first person that will pass through.
atakuwa ndiye mtu wa kwanza kupita.
If you look at 1 Corinthians
Kama ukisoma kwenye Wakorintho wa kwanza 15
chapter 15, precisely verse 4 to 5, if I'm not mistaken,
mstari, kama sijakosea, mstari wa 45, Biblia inasema
the Bible said that one star, one star is different from another star in glory.
kwamba nyota moja inatofautiana na nyota nyingine katika utukufu.
Hallelujah. And I said here last Sunday that every child of God, the stars of every Christian
Haleluya! Na nilisema hapa Jumapili iliyopita kwamba kila mwana wa Mungu, nyota ya kila Mkristo
are made to outshine every other star.
zimetengenezwa ili kung'aa.
The